Slide ya mwisho naenda kwenye Global Dynamics ambako nafikiri haya mambo mmeyasikia kwamba kuna India na Pakistan wameanza kutunishiana misuli. Sasa hapa ndo nisema tuiangalie bila kuwa na upande, bila kuwa na nini, tuiangalie kimasoko zaidi. Kwa nini hii vita inaweza ikawa na impact kwenye mambo yetu ya financial markets? Kwa sababu kwanza watu wawili ambao wanatunishiana misuli kama unavyoona hiyo bullet ya kwanza, wote ni nuclear powers. Lakini vile vile kuna issue ya BRICS. BRICS mnakumbuka kwamba ni nchi gani unazikumbuka hapo Justin?
Ndio. South Africa,
Nchi gani hizo zilizoko kwenye BRICS?
nchi zote ambazo zina upinzani na Western countries.
Azitaje, kuna BRICS hapo, kuna Brazil, Russia, India, China na South Africa.
Brazil na South Africa. Yes.
Na mwanzilishi wa hili neno alikuwa anafanya kazi Goldman Sachs, alikuwa ameandika brick peke yake. Sasa baadaye akasema tofali moja haliwezi kujenga nyumba, akatafuta nchi ambayo itamalizia hii S, ndio akaweka BRICS. Nilishawahi kumuona mtu anaojua ambaye alikuwa rafiki yake huyo O'Neill wa Goldman Sachs kwamba kumbe South Africa iliongezewa by accident. Yaani lakini ngoja tuendelee. Sasa BRICS kama mnavyojua BRICS ni economic power base ambao kwanza population wise ni wengi, alafu hata zile global economic block ni kubwa, na hivi majuzi walikuwa wanajaribu kuongelea kuhusu kuwa na currency yao au kuwa na bilateral relation kati ya hizi nchi kwamba pengine waanze kujiandaa kutoka nje ya dola. Sasa kumbuka India yuko kwenye hii BRICS, China yuko kwenye hii BRICS. Hao ni washirika kwenye uchumi, lakini kwenye huu mgogoro wa India na Pakistan, mshirika wa India ni Marekani tunaofahamu, lakini 80% ya silaha za Pakistan sasa hivi anazipata kutoka China. Kwa hiyo unakuta ndani ya huu umoja tayari kumeshakuwa na wahasimu. Kwa hiyo ukakuta vita kama hii is a kind of proxy war. Sasa kilichotokea, ndio maana nasema hivi kitu iangalie kibiashara, zile ndege, kwa sababu vita ilianza wiki 2 zilizopita wakati watalii wa India waliposhambuliwa ndani ya Kashmir, eneo ambalo linakuwa controlled na India. India akasema okay, umenishambulia sasa nitakupiga, nitakushughulikia. Akamobilize resources, akapeleka ndege, akapiga.